Imeanza, tunaomba neema yako, wema wako uwe pamoja nasi. Tujalie kibali siku ya leo, tujalie uhai, tujalie ushindi, utuongoze na utupiganie kwenye ibada hii. Bwana, tunakuhusisha maneno tunayoyanena Bwana, wacha Bwana Mungu akaleta uzima, yakalete uhai. Roho Mtakatifu, chukua ushukani na ukatuongoze. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen, amen. Ninakusalimia kila mmoja popote ulipo asubuhi ya leo. Kwa majina yangu naitwa Vincent Otieno Ogindo. Ninakuletea neno la Bwana asubuhi ya leo ambayo italeta kwako mafanikio na pia na baraka. Maana neno la Mungu lasema vitu vyote vitapita, lakini neno lake Mwenyezi Mungu itadumu milele. Na kabla hujaondoka kwa nyumba, kabla hujafanya lolote, tutasoma neno lake Mwenyezi Mungu ambalo Biblia inasema waziwazi, neno la Mungu ni upanga, na tena neno la Mungu ni moto, na neno la Mungu ni nyundo. Kwa hivyo kile tunachokisoma inaweza kubomoa jambo lolote linaweza simama mbele ya mtu popote kule anakoenenda, itaondoa mabaya na baraka alizokusudia Bwana kwa maisha yetu yataweza kutokea. Soma pamoja nami, kitabu ni cha First Peter 3 and verses 10. Petero wa kwanza 3 mstari wake wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Haleluya. Tunaonyeshwa pale kwamba anayetaka siku njema, anayetaka kuona siku njema, anayetaka kuona baraka zake Mwenyezi Mungu kwa maisha yake, jambo la kwanza, zuia ulimi wako usinene mabaya. Siku njema, zuia ulimi wako usije ukanena mabaya kuhusu hiyo siku. Anasema mahali pale, anayetaka kupenda maisha na kuona siku njema. Unataka kuona siku njema, wiki njema, uwe na wakati mwema kwenye maisha yako, basi zuia ulimi wako. Maana neno la Mungu linasema pale kwenye kitabu cha Yakobo ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo. Ulimi ni kiungo kidogo na inasababisha mwili mzima kuingia kwenye moto wa jehanamu. Ulimi wako inaweza kukusababishia siku yako iwe mbaya. Ulimi wako inaweza fanya mikosi ikakufuata. Yale maneno unayanena asubuhi inapoanza, kuna wale wanaenda kuomba kazi, na kabla hatujaenda mahali unaenda kuomba kazi, unasema kule ninakoenenda ni Wakikuyu wanachukuliwa. Mwingine anasema kule ninaenda kuomba kazi ni Wajaluo wanachukuliwa. Jinsi umekiri, wacha tu niende, lakini kule ni Wakikuyu wanachukuliwa, ama ni Wakamba, ama ni Wakalenjin. Mpendwa, ulimi wako tayari imeweka vikwazo, imeweka vizuizi. Wewe ni mwana wa ufalme. Ondoa ukabila kwa mawazo na uamini aliyenijalia leo amenitangulia, na baraka za Mungu zitanishukia. Na nikifika mbele ya wale ambao wanaenda kunifanyia interview, nitaonekana kuwa bora. Maandiko yanasema wakati ule watumishi wa Mungu akina Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego walipowekewa vikwazo, Baba inasemaje? Daniel akaitisha tu apewe mboga vya kawaida. Alikataa chakula cha mfalme. Neno la Mungu linasema ya kwamba Daniel akakula chakula ambaye haikuwa hata na mafuta, ilikuwa tu ni mboga ya kuchemshwa. Na wale waliokula chakula cha mfalme na mvinyo ya mfalme walipokuja kuoneshwa baadaye, Danieli akaletwa, na waliochangamkia chakula cha mfalme pia walipoletwa, neno la Mungu linasema Danieli na wenzake walionekana kuwa bora kuliko waliokula chakula chema cha mfalme. Ina maana gani? Waliompokea Yesu, Roho Mtakatifu, mafuta ya Mungu juu yetu itatupea kibali hata mali watu wanakataliwa. Tutaonekana Tuko bora. Kwa hivyo mwana wa Mungu, popote unapoenda asubuhi ya leo, wale mnaenda kuomba kazi, wale maybe unaenda kwa ofisi fulani, kuna mtu unatoka kwa nyumba asubuhi ya leo, mwingine anaenda hospitalini, mwingine anaenda kwa case. Ninaomba ya kwamba kibali cha Mungu aliye hai ienende pamoja na wewe. And remember, imeandikwa katika neno la Mungu ya kwamba sisi kupitia Yesu Kristo sisi ni zaidi ya washindi. Hivyo kule unakoenenda, mkono wa Bwana na ikusaidie uwe zaidi ya mshindi. Amesema mahali pale kwenye kitabu cha Yakobo 3, ukisoma Yakobo 3 kuanzia 5 hadi 6, anasema ulimi ni kiungo kidogo. Unaweza soma pamoja nami, kitabu ni cha Yakobo. Anasema ulimi ni kiungo kidogo kwenye mwili wa mwanadamu, ulimi ndio kiungo kidogo zaidi. Na ninasoma verse 5. That is James 3 and verses 5. Anasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Verse 6, nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfulizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu. Ulimi ni kiungo kidogo, inaweza kukusababishia mikosi. Hata kama haukuchukuliwa wiki jana, amini leo unapoondoka, ulimi wako ukiri mambo mema. Ninaenda pale na nitakubalika. Ninaenda kwa ile ofisi na nikifika nitakubalika. Nikifika pale nitaonekana kuwa bora. Ulimi wako usije ukahusika. Zuia ulimi wako usije ikakuharibia kazi. Ulimi wako isikuharibie siku. Amesema hapo kwenye Yakobo, ulimi ni kiungo kidogo na inaingiza mwili mzima kwenye moto wa jehanamu. Ulimi inaweza fanya ukapoteza kazi nzuri. Ulimi inaweza fanya ukapoteza kazi, ukapoteza ndoa, ukapoteza biashara. Nena mema, jitamkie baraka, jitamkie ushindi, usije ukajilani mwenyewe. Ninaongea kuhusu nini? Nguvu katika ulimi. Nguvu katika ulimi. Ulimi wako inaweza fanya ushinde vita. Ulimi inaweza fanya ushindwe. Usione kushindwa, ona kushinda. Neno la Mungu limesema sisi ndani ya Yesu ni zaidi ya washindi. Hivyo unapoondoka asubuhi ya leo, ninaomba ya kwamba unakiri pamoja nami, mkutano ninayoenenda, mimi ni zaidi ya mshindi. Wale mnaenda hospitalini, damu ya Yesu imeandikwa, kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Na kuombea uliye kitandani, damu ya Yesu na inena uponyaji juu ya maisha yako. Damu ya Yesu na inena uzima. Inuka na utembee tena. Wewe ambao ulipoteza kazi, huenda kwa sababu ya vita, huenda kwa sababu ya changamoto lolote lile, unapoondoka kwa nyumba yako asubuhi ya leo, kule unakoenenda, neno la Bwana na litangulie, likupatie kibali, likupatie ushindi, na upate kazi, upate baraka. Wale wanaofanya biashara, kazi unaoiendea asubuhi ya leo, mkono wa Bwana na iwe juu yako. Ulimi wako unapokiri ya kwamba kazi yangu imebarikiwa, kazi yangu leo nitapata faida, kazi yangu leo nitapata mema. Kuna wale wafanyi biashara, anafungua biashara lakini anasema leo kumeharibika. Venye umesema leo kumeharibika, umeharibu siku yako. Tamka mema, leo ni siku njema. Maandiko yanasemaje? Ya kwamba mgonjwa na aseme nimepona, maskini na aseme mimi ni tajiri. Haleluya. Kwa hivyo ulimi inaweza sababisha mtu apate uponyaji. Inakuwaje maandiko yanasema kwamba mgonjwa na aseme nimepona, na maskini ambaye hana kitu anaambiwa na neno la Mungu aseme mimi ni tajiri? Hivyo mambo mema huanza kwa ulimi. Tamka mema unapotoka kwa nyumba yako, tamka mema kwa maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo tulianza pale na kitabu cha Petero wa kwanza, anasema anayetaka siku njema azuie ulimi wake usinene mabaya. Mali tumesoma tena kwenye kitabu cha Yakobo, amesema ulimi ni kiungo kidogo sana na inasababisha mwili mzima kuingia kwenye moto wa jehanamu. Ulimi wako isiangamize biashara yako. Ulimi wako isikuharibie ndoa.
Ulimi wako isikuharibie mahusiano mazuri ambayo Mungu ameleta katika maisha yako. Kunaye mmoja aliyekuwa jemedari nyakati zile kwenye kitabu cha Agano la Kale, kwenye kitabu cha Second Kings, nitasoma kwa haraka Second Kings 7 and verses 2, alafu na nisome verses 19. Second Kings 7 and verses 2. Anasema mahali pale imeandikwa hivi: basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, sikia chenye mtumishi wa Mungu alisema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Kulikuwepo na njaa kwa taifa, hakukuwepo na chakula. Hata maandiko yanasema kichwa ya punda ilikuwa very expensive. Bible inasema hata mavi ya njiwa ilikuwa inauzwa. Basi nabii wa Mungu akatabiri ya kwamba kesho chakula itakuwepo kila mahali, tena kwa bei rahisi. Lakini huyu akida, huyu jemedari akaambia nabii wa Bwana, hata Mungu akifungua madirisha ya mbinguni, jambo kama hili haiwezi katendeka. Aliweka mashaka. Alipoweka mashaka, sikia kilichotoka kwa ulimi wa nabii wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akasema, utaona kwa macho. Nabii wa Bwana akasema haya maneno, kwa macho yako utaona lakini hutakula. Turuke tusome verses 19, inasema hivi. Verses 19 maandiko yanasema, naye yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako lakini hutakula. 20, mstari wake 20 inasema, ikampata vivyo hivyo kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni akafa. Aliweka mashaka. Alipoweka mashaka, doubt aliyoweka, aliambia nabii wa Bwana, hata Mungu akifungua madirisha ya mbingu, hiyo hali ya maisha unasema nzuri haiwezi katendeka. Alipoweka mashaka, nabii wa Mungu akamwambia, kwa macho utaona chakula imeingia, watu wakichukua, lakini wewe hata kuonja hutaonja. Maandiko yanasema yule akida alipokuwa pale kwa lango, mali watu walikuwa wanaingilia, watu wakiingia wang'ang'anie chakula, kila mtu anachukua. Baba inasema watu wakamkanyaga akafa. Kukawa na stampede, akakanyagwa. Kuona aliona, lakini hakukula. Nini limuua? Kinywa cha nabii wa Bwana. Nabii alisema kuona utaona, lakini kukula hautakula. Nini kilichomwangamiza? Maneno yaliyonenwa na nabii. Hebu zuia ulimi wako isikuangamize. Ulimi wako isikuangamizie biashara. Ulimi sije karibu ndoa yako. Ulimi sije kaleta magonjwa. Mwingine ni mgonjwa na anasema ugonjwa wangu. Ugonjwa sio wako. Mungu alituumba bila magonjwa. Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Kwa hivyo Mkristo, hata kama bado hujaokoka, kiri kwa kinywa chako, nimepona. Leo ni siku njema, Bwana ameifanya, mimi nimebarikiwa, kule ninaenda Bwana amefanya. Bwana nakutangulie, Bwana nakutende mema, uwe na siku njema. Mkono wa Mungu na ipanue mipaka yako na ubarikiwe. Enenda na Mungu wa Israeli afanikishe siku yako. Siku njema na Bwana akubariki. Amen and amen.